Sikiliza nikwambie, tunakwenda huko katika ulimwengu wa roho. Tunakwenda huko katika ulimwengu wa roho, maana ile nguvu ya mauti inatoka kule, ile nguvu ya kuto kufanikiwa inatoka kule. Wewe uko boko, watu wameshika tu remote, wanasema hiki kiapo ni cha uzao na uzao. Ipo nguvu, nguvu ya kiapo. Nguvu ya kiapo ni kwamba wapo watu ambao wanasimamia kiapo. Haleluya, haleluya. Ayubu 28:22, wakati ukiwa umesimama na mimi niseme, ikiwa watoto wako umewahi kuwanenea maneno yoyote yasiyofaa, hicho ni kiapo umeapa. Yaani ukimwambia mtoto wako binti utahangaika, hicho ni kiapo. Ukimwambia mtoto wako wa kiume wewe huna akili kabisa, manake hana akili kabisa. Kiapo kinafunga. Ukimwambia mtoto wako unavyonitesa na wewe utateseka, atateswa na watu, atateswa na maisha. Hilo neno halitoki, halitoki mpaka usimame mbele za Bwana. Yesu anasema katika Yohana 6:63, maneno niliyoambia ni roho, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyoambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hivyo jihadhari na neno linalotoka katika kinywa chako, maana unaweza ukawa umewapia watoto wako, wajukuu wako. Hiyo ni roho, ama inaleta uzima ama inaleta mauti. Na nguvu ya kiapo katika ulimwengu wa roho, wapo wanaoshughulika na kwamba hicho kiapo kitatimia. Ayubu 28:22, Biblia inasema.
Biblia inasema wao wametukuzwa, lakini kitambo kidogo.
Haleluya. Naomba usome tena, tafuta vizuri Ayubu 28:22. Haleluya.
Yesu.
Mimi nasema na mtu mmoja hapa ya kwamba unaona kuna mateso, lakini kipo kiapo. Ndio maana inatakiwa Mungu awe upande wetu. Mungu ndiye anayeona ya kwamba ipo roho inayotenda kazi katika maisha yako, roho ya uharibifu na ni kiapo, roho ya mauti na ni kiapo, roho ya kukataliwa na kiapo, roho ya umaskini na kiapo. Sikiliza nikwambie, kama ipo roho ya umaskini, ipo roho ya utajiri. Pokea utajiri kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Pokea utajiri kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Kataa roho ya umasikini, hicho ni kiapo. Wanakwambia baba yako, babu zako walikuwa masikini, wakanena umasikini. Kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa. Yes.
Kama iko roho ya mauti, iko roho ya uzima. Kama ipo roho ya magonjwa, iko roho ya afya. Kataa kila roho za magonjwa, hivyo ni viapo. Kataa kila roho ya mauti, ni viapo vilivyowekwa vizazi hata vizazi. Haleluya. Kinywa chako kinene nguvu, kinywa chako kinene uzima, kinene baraka. Neno unalolitamka ni roho linaumba. Alisema iwe nuru, ikawa nuru.